Ile wiki moja ya wanawake inayofanyika katika wilaya ya Mafia, wiki ambayo ni ya kipekee iliyoanza tarehe 3 na kumalizika tarehe 8. Watu mbalimbali wanatuonea wivu katika kisiwa cha Mafia kwa kuwa na wiki ya kipekee, na haya yote ni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea mwanamama katika kisiwa cha Mafia, si mwingine ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia Aziza Mangosongo. Ametuwekea wiki mzima wanawake kujitikisa tikisa, kujionyesha kwamba sisi ndo miamba. Na unajua palipo kwenye mwanamke, palipokuwa na mwanamke hakuna kitu kinaharibika. Na hapa kama unavyoona nyuma yangu, nipo katika ufunguzi wa ligi ya wanawake. Wanawake wana thamani kubwa katika kuliona hilo. Tunaona zinachezwa ligi nyingine, mambo mengine yanachezwa, lakini mara nyingi wanaume ndio wanaoshiriki mara zote kwa asilimia kubwa katika michezo ya mpira. Lakini leo tunaona ligi ya wanawake kiwanja cha Dawendege, wanawake wakifurahi wakiwa kwa pamoja kushirikiana michezo ajira, michezo afya, michezo urafiki. Michezo inasaidia. Saizi kina mama wangekuwa majikoni wanaungua ungua moto kupika pika vimchuzi, lakini wengine wameshamaliza kupika chakula, wapo tu wanapiga umbea. Lakini Mheshimiwa DC Aziza Mangosongo katika kuliona hili ameona haiwezekani. Ukisha kumaliza kupika unakuja zako katika kiwanja cha Dawendege kwa muda wa siku 3 ama 4 hapa mfululizo, unakuja kujiangalizia visketi, unatia macho nuru. Kwa kina baba wapo pia hapa na wao wanatia macho nuru kuangalia mpira wa netball. Hongera kwake za kipekee, na niwahamasishe wanawake wa wilaya Mafia, hata kama uko Bweni, Kanga, Jimbo, Kilindoni, ukiona wakati huu unakuwa na nafasi na uko karibu na haya maeneo, unakaribishwa katika ligi hii ya wanawake kuja kujionea mambo mbalimbali. Lakini pia kwa upande wangu ni ombi langu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mafia ambaye ameanzisha ligi hii, naona iko imebezi zaidi kwa tarafa ya kusini, basi tupeleke na tarafa ya kaskazini kule, ndugu zetu wa Bweni, Kanga, Jimbo, Baleni, Ndagoni, na wao wana vipaji vingi, ili ligi hii kufanyika na watu kufurahika.
Namshukuru mkuu wa wilaya wa Mafia kwa kuweza kuangalia michezo zaidi, hasa kwa sisi wanawake wa Mafia, maana tumesahaulika sana. Tumesahaulika sana kwenye hii michezo, lakini tunamuomba, tunashukuru kwa kuanzisha hii ligi, ligi ndogo lakini ligi inaonekana kwa ajili ya kuhitimisha sherehe ya wanawake ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025. Tunamshukuru mama yetu sana sana sana, na tunamuomba sana kwa mwaka huu 2025 tuwe na ligi nyingi za netball, watu waweze kucheza mbalimbali, maana tumeona kuna uwezekano wa kuwa na ligi nyingi na watu wakacheza na mshindi akapatikana. Mama yetu Bi Aziza Mangosongo, tunakushukuru kwa yote na tunakuombea heri katika kazi zako na Mungu aweze kukubariki. Asante sana.
Naitwa Amini Abdalla, ni refari wa mpira wa pete au maarufu netball. Tulikuwa kwenye mechi hapa, kuna kiligi kimeanzishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mafia. Tunampongeza kwa hili sababu zile ligi hazikuwepo kwa muda mrefu na zimekuwa chache kutokana na hakuna support. Sasa kama yeye mama ameamua kuja kujitokeza kusapoti vipaji hivi vya watoto wa kike, ni swala zuri na swala la kumpongeza. Mechi ilikuwa nzuri na tunategemea kwamba ligi itakuwa nzuri na haya mashindano yaendelee, sio yeye, hata mwingine mwenye uwezo wa kusupport aje kusupport ili vipaji vya watoto vizidi kukua. Tumeona kuna wanafunzi hapa wana vitu ambavyo wamevionyesha. Kwa hiyo nafikiri wakiendelea kusapotiwa hata akishatoka mashuleni baadaye watakuwa na kitu cha kufanya mtaani.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Zainabu Selemani Salum, ni kiongozi wa timu ya Matumbawe, timu ya kina mama ya netball. Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuliona hili, kwa sababu niliitwa ofisini kwake, nililalamika na maombi yangu. Nashukuru Mheshimiwa DC ameelewa, akatuanzishia hili. Kwa kuwa niliomba tuanze kidogo kidogo, na yeye ametukubalia. Hapa tulipoanzia tunashukuru. Kwanza hili tu kutuonyesha tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua mwitiko wetu ameukubali, na Mwenyezi Mungu amjalie asituangalie kwa hapa tu, azidi kutuongezea mara kwa mara, limradi na kina mama na hao wahamasike, kwa sababu ni timu nyingi tu zipo za mitaani, lakini zinakufa nguvu kwa sababu hazina msimamizi. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa DC kwa kulianzisha hili lisiishie siku ya kina mama tu, ndio endelevu, na ajitokeze, na sisi tupo naye pamoja, tutashirikiana naye mwanzo mwisho.
Nahamasisha wanawake wenzangu kwa sababu mpira sio wanaume tu, na wanawake tunao mipira. Hata mpira wa miguu, mimi hapa nishaitwa na viongozi wa FIFA, waliniita, waliniambia timu yangu niiweke na mpira wa miguu. Lakini kutokana walinipa tarehe ambazo watakuja kunisimamia, kunipa mafunzo, ili mradi nianzishe timu yangu mpira wa miguu. Kwa hiyo nahamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi, sio kwenye mpira wa netball tu. Hata tutapoanzisha timu za mpira wa miguu na wanawake wajitokeze, ili mradi Mafia na sisi tuonekane, tuende mbali kwenye.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Makamu Makesi, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Kilindoni Secondary School. Nipo hapa kuwakilisha wanafunzi wenzangu. Kama pia ningeomba wadau wengine na wao waje watupe ushirikiano na kuanzisha ligi za mpira wa miguu kwa wasichana mashuleni, na hata akademi za wasichana mpira wa miguu nazo zingekuwepo, maana wapo wasichana wengi tu wenye vipaji na uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa miguu. Pia tunashukuru kwa mkuu wa wilaya na ina.
Kwa majina naitwa Ashura Jumane Uponda, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kilindoni. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhamasisha wanafunzi wenzangu ambao wanacheza hapa michezo, lakini pia nipo kwa ajili ya kuwatia moyo. Pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutupa sisi nafasi hii, kwa sababu ukiangalia sehemu nyingi sana mipira hii, yani huu mchezo wa netball kwa wasichana huwa hawautilii maanani kabisa. Wao huwa sana wanafuatiliaga ni mipira ya miguu tu. Hivyo tungependa tumshukuru, na pia kama alivyosema mwenzangu, ningeomba tu watuanzishie pia na sisi pia ligi ya mpira wa miguu, kwa sababu pia wapo wasichana ambao wanaweza kucheza huo mpira na wanatamani, ila hawajapata hamasa na ushirikiano na mtu wa kuwapa support. Nashukuru.
Yani akikamata mwenzenu ndio hapo kiko fresh, yani
Kwani inasikika kula hapo yenyewe sikii?
usifanye vile wakajua.
Ah,
Yani
bwana, tunafunga huko sasa hivi. Ameni huko tunafunga huko.
Kule waheshimiwa
Ndio jambo basi
ndio wale kule
basi ndio tutakuwa kama mbuzi. Tunaogopa.